Si kwanza mchungaji kwa ushuru wewe, kumshukuru mgeni rasmi, lakini pia niwashukuru ndugu zangu.
Yes. Amen.
Mimi unaweza usijue nini unapokea wewe, lakini mimi kwa kusema ukweli mbele za Mungu aliye hai nimepokea mambo mengi makubwa na nimepona ujue.
Amen. Amen.
Kesho ilikuwa niondoke, lakini nimeongeza siku ya kuishi.
Jamani, mnasemaje wana mkutano?
Nipo.
Pastor ameongeza siku nyingine mbele. Hii ni habari njema.
Nipo siku ya kuishi mbele, huru kabisa, huru.
Amen.
Nipo mpaka kesho kutwa ndo naweza nikapanga mpango wa kuondoka. Na sisemi hapa kama nawapamba, mtu mzima wa hampambi mtu.
Amen.
Ukifikia uzee unasema lolote lile. Na ni hatari kweli kuishi na mzee anasema chochote. Kwa hiyo mimi niwaambie ukweli, nimebarikiwa kupita kiasi. Hata hapa kwenye kuimba hapa mimi nilikuwa namalizia mwisho, kama mtu asiyejua Kiingereza anacheka mwisho.
Amina.
Mimi nilikuwa nasema ile enzi enzi, nikiona ile chini napeleka maiki chini. Kwenye enzi naitikia enzi yote tumo. Kwa kweli nimebarikiwa na mimi ni sasa kwa upendo huu huwezi kujua siku moja naweza kuwa msabato. Huwezi kujua.
Amen.
Sisi tuna ndugu zetu tayari wa sabato. Tulikuwa tunaona mambo ya dini, tunatamka na shemeji yangu natamka mambo magumu, lakini kuanzia jana nimesema kweli Mungu atusaidie kuvuka kiambaza cha nini? Cha dini.
Yes.
Kiambaza cha dini kweli Mungu atusaidie.
Amen.
Kusema kanisa lingine hujafika kuona nini wanasema hicho, Mungu atusaidie. Mimi nimepata msaada mkubwa, nimeona mambo makubwa sana na Mungu atubariki sana.
Amen.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.